Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu zangu wana semina mliohudhuria katika semina hii ya kwanza ya kielimu ya wafanyakazi wanataaluma, kwanza kabisa napenda kutambua uwepo wenu na taaluma zenu. Kwa mujibu wa usajili katika semina hii mmehudhuria mkiwa na fani mbalimbali. Kwa kuzitaja baadhi na tutambue uwepo wenu, kuna walimu, kuna wahasibu, kuna wachumi, kuna wataalamu wa mipango miji, kuna wafamasia, kuna wataalamu wa kilimo, kuna wahandisi wa umeme, electrical engineers. Na taaluma yenu inaitwa electrical engineering, si ndio? Mnisaidie bwana. Kuna wahandisi wa mitambo ya kilimo, kuna wataalamu wa marine engineering, kuna biomedical equipment engineering, kuna madaktari wa binadamu, kuna wahandisi wa kompyuta, kuna wataalamu wa takwimu statistics, kuna wataalamu wa ukadiriaji majengo, kuna wachumi wa kilimo cha biashara, kuna surgical skills lab. Hiyo imeeleweka Sheikh? Tuiache hivyo hivyo. Taaluma nyingine ni nyingi, hatuzifahamu zote, iko hiyo. Kuna wataalamu wa misitu forestry, kuna wataalamu wa uhifadhi misitu, kuna wataalamu wa usafirishaji, kuna taaluma ya ufundi sanifu wa maabara wapo, kuna business information technology, kuna water supply and sanitation engineering, kuna wataalamu wa IT, IT management, kuna wataalamu wa mining engineering, kuna wataalamu wa maabara za kitabibu, kuna wataalamu wa petroleum engineering, kuna software developers, software development, watu wa IT hao. Hii sijui, inaitwa SESI, SESI, CESI. Inshallah mtanijuza baada ya hapo. Kuna clinical officers na taaluma nyingine ambazo sikuzitaja. Mniwie radhi wale ambao sikuwataja kwa sababu nataka kwenda na muda. Mimi niseme nyote kwa taaluma zenu tunawakaribisha katika kituo hiki, kituo chetu, kituo chenu, Ma'had Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqati al-ilmiya. Karibuni sana, na sisi ni ndugu zenu, tutakuwa pamoja nanyi katika kulisukuma jambo hili ambalo limetukusanya hapa. Baada ya kuwakaribisha, mimi nina machache ya kusema kabla ya kuruhusu ratiba nyingine ya muhimu iendelee. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kujifunza ilmu, na hii ni semina ya ilmu. Kwa tutakuwa tuna ratiba kutoka asubuhi mpaka usiku, ratiba nzuri ambayo itakuwa imejaa. Tutaendelea kuifafanua hii ratiba kwa kadri ya uwepo wetu, lakini kwa ufupi leo niwatajie mambo machache kuhusu ratiba hii. Kama inavyoonyesha ratiba na ambayo inshallah mtakabidhiwa vitabu vyake, tutakuwa tuna somo la Qur'ani, Al-Qur'anul Karim, na hii itakuwa ni baada tu ya sala alfajiri. Kadhalika tutakuwa tuna murajaa wa Qur'an, halafu muda wa saa 3, saa 2 mpaka saa 3 tunakuwa tuna aliftar, breakfast. Halafu tutakuwa tuna Qur'ani tena, halafu saa 4:30 mpaka saa 5 alistiraha, kutakuwa kuna mapumziko. Halafu kutoka saa 5 na dakika 50 mpaka saa 6:30 tutakuwa tuna somo la alfiqhu. Halafu tutakuwa tuna maandalizi kwa ajili ya swala ya adhuhuri. Baada ya swala ya adhuhuri mpaka swala ya al-asr kutakuwa kuna chakula na mapumziko. Baada ya asr kwa baadhi ya siku kutakuwa kuna somo la al-adhkar, halafu kutakuwa kuna at-tauhid. Baada ya maghrib, baina al-maghrib wal-isha kutakuwa kuna mihadhara ambayo nitaitaja. Na hii ratiba ambayo nimeitaja ni ya kundi moja katika makundi matatu au manne ambayo tutayahudumia katika kuyapa mafunzo katika semina hii. Hili ni kundi tuliloligawa tuliloliita at-tamhidul awwal. Halafu at-tamhidu thani pia ratiba yake itakuwa iko katika muundo huo huo, kutoka baada ya salati al-fajr tutakuwa tuna Qur'ani, tuna murajaa, tuna breakfast, tuna Qur'ani tena saa 3 mpaka saa 4, tuna mapumziko, tuna fiqhi, tuna adhkar, tuna maandalizi, tuna chakula cha mchana na mapumziko, tutakuwa na tauhid. Baina al-maghrib wal isha kutakuwa kuna mihadhara. Halafu kuna kundi la tatu linaloitwa al-mustawa al-awwal. Kundi hili litakuwa lina Qur'ani baada al-fajr, kisha kutakuwa kuna murajaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2, kutakuwa kuna breakfast, kutakuwa kuna somo la fiqhi, kutakuwa kuna mapumziko, kutakuwa kuna nahwu. Nahwu itakuwa ni saa 5 mpaka saa 5 dakika 40, alafu kutakuwa kuna al-adhkar, alafu kuna maandalizi ya swala ya dhuhur, alafu kutakuwa na chakula cha mchana na mapumziko. Hii ni baina ya baada dhuhur mpaka al-asr. Kutakuwa kuna tauhid. Baada al-maghrib ni mihadhara. Mihadhara itakuwa ni ratiba inayowahusu watu wote. Masomo haya na viwango yameshaandaliwa, na kila mwanafunzi, kila mshiriki atapewa kitabu ambacho Kina masomo yake anayostahiki kuyasoma. Baada ya maghrib tuna ratiba ya mihadhara. Muhadhara wa kwanza utafanyika siku ya Aljumua, yani kesho, na maudhui yake itakuwa ni haqiqatul manhaji salafi, na atakayetoa muhadhara huu atakuwa ni Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta. Kadhalika siku ya pili kutakuwa kuna muhadhara huu huu utaendelea. Siku ya Jumapili kutakuwa kuna muhadhara al-ilmu wal ulama, huu atautoa Sheikh Abu Hashim kutoka Mombasa, Kenya. Siku ya tatu ya Jumatatu kutakuwa kuna, siku ya nne ya Jumatatu kutakuwa kuna muhadhara wa tauhid, na huu atautoa Sheikh Dr. Khamis Imam kutoka Dar es Salaam, Markaz Umar bin Khattab. Siku inayofuata ya Jumanne kutakuwa kuna muhadhara taatu ulati al-umur, ambao utakwenda siku ya Jumatatu na Jumanne, na huu utatolewa na anayezungumza hapa mbele yenu sasa hivi. Siku ya Alhamisi na Ijumaa kutakuwa kuna muhadhara mwingine ambao maudhui yake utakuwa ni luzumu aljamaa wa tarku tahazzub wal iftiraq. Huu utatolewa na Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta na utakuwa ni muhadhara wa siku mbili. Siku ya mwisho kutakuwa kuna nasaha za ujumla atazitoa Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta, itakuwa ndio siku ya kufunga. Ili nisiwachoshe, na kwa kuwa tutaendelea kuwepo hapa na ratiba hizi zinahitaji kufafanuliwa, jambo hili litoshe. Na ndugu zetu walimu wa maahadi hii na viongozi wa maahadi hii wapo tayari kuwasaidia katika kila ambalo wao wanaweza kulifanya. Kuna mushkil katika jambo, kuna msaada unaohitaji, basi tumewaweka ndugu zetu kwa ajili ya shughuli hiyo, msisite kuwauliza na kuwaomba msaada huo. Kabla sijamaliza na kumuomba Sheikh Abdul Fadhil akae kwenye kiti hiki atupe neno la ufunguzi, namuomba nimkaribishe Ustadh Yahya kwa ajili ya kutusomea abiyat za kuwakaribisha nyinyi wageni wetu mliotoka sehemu mbalimbali katika nchi hii na nchi za jirani. Mashairi haya yako kwa lugha ya Kiarabu. Maahadi yetu ni maahadi ya kiilmu, kwa hiyo wale ambao watahitaji ufafanuzi wake na maana yake basi takuwa ni baada ya hapo. Wale ambao wataelewa, alhamdulillah.